Naitwa Jennifer Fred, nipo kidato cha pili katika shule ya sekondari Mgeza. Sisi tulikuwa uwanjani tunajiandaa kwa ajili ya mtihani wa mchana, ndo tukaona moshi unatokea kwenye ile hapa dom, ndo tukaja tunakimbia kuangalia, tukakuta moto ndo unaanza kuwaka. Kama kesho na mtihani wa physics, daftari langu limeungua, kwa hiyo sina sehemu ya kusoma. Kwa hiyo tu nilikuwa naomba wafanye tu uchunguzi.
Kwa majina naitwa Shemsa Juma. Kilichoungulia ndani ni trunk langu na vitu vyangu vingine na madaftari na mitihani na vya wengine.
Mimi kilichoniungua ni godoro langu, vitu vyangu na madaftari yangu na vitu vingine.
Twende.
Mimi kwa majina naitwa Cosmas Rwabigeni, mwenyekiti wa mtaa Bunukangoma, kata ya Kahororo. Kitu tuleta hapa ni swala la shule iliyoungua hii, bweni lililoungua, kwa sababu ni mara ya ngapi? Ya pili inatokea tatizo kwenye shule hii. Kwa hiyo ningeliomba sasa serikali yetu isikivu na viongozi wanaosikia hii tatizo wajaribu kufanyia ufumbuzi na kuweza kufanya nini isitokee tena. Yaani wapeleleze ni chanzo gani cha hili tatizo, kama ni swala la umeme waangalie kama ni tatizo liko kwenye umeme au kwa sababu hizi shule zetu za zamani na mabweni haya ni ya muda mrefu, huenda inaweza ikawa tatizo katika swala la umeme.